Azziad, enda utafute susu ya Brian Chira.
Yes.
Enda kwa kaburi ya Brian Chira. Omba hapo. Mwambia ndugu yangu unisamee. Nataka kumwambia hao watu hiyo akina Azziad. Ile kitu alifanyia Brian Chira ndiye leo inamkula. Kuna kitu mbaya inamkula.
Inakula Azziad.
Because wewe sema brand mkubwa hivyo, wewe uanguke tu pap. YouTube alikuwa naye imeshika pap, kila kitu pap once.
TikTok.
TikTok pap, hata siku hizi haonekani kwa TikTok. A trend content zimepotea pap.
Mr. Songa Songa, mambo vipi?
Niko fiti sana.
Mr. Songa Songa, mambo imechemuka kwa mitandao. Tumeona okay, kuna tetesi kuwa Azziad TikToker mkubwa sana amesota. Ati Azziad amekuwa auctioned, nyumba yake ya 24 million imekuwa auctioned Kilimani. Una yapi ya kusema?
Asante sana, asante sana ba. Mimi nataka kumwambia watu wetu hivi, Moso Azziad, nataka kumwambia hivi. Kwa hii dunia usifanyie mwenzako mabaya sana. Malipo ni hapa hapa tu. Hakuna mtu atakulipa binguni because sijui kama wewe utaenda kwa Lucifer, mimi niende kwa Yesu Kristo. Pale hakuna kulipana. Malipo ni hapo hapo tu. Kitu alifanyia mwenzake, kitu alifanyia the late Brian Chira, ndiye Lewi anaona. Ndugu yangu, ni ngumu sana kuchukua mwenzako unaweka ndani. Alafu akirudi anakufa. Nao kwenda hata kwenda kumtembelea kuomba forgiveness. Sasa Lewi, hiyo ndio ubaya wale wasichana wanaona wako na sura poa, wako sawa, wanaweza fanya kila kitu. Hiyo ni disadvantage wako nayo.
Lakini alisema Brian Chira alikuwa anacheza na brand yake hizo masiku.
Hata kama ilikuwa nacheza naye, kuna vile kuna channel unaweza fuata. Unaona? Kuna channel unaweza fuata hizi brand.
Na sasa alifuata channel akamweka ndani.
Wacha nikushe kitu moja. Ndugu yangu, hizi vitu za dunia Mungu ndiye amekupea hata ukakuwa hiyo brand.
Alifuata hiyo channel na akamweka ndani. Yes.
Mungu ndiye amefanya watu wakujue. Sometimes anakupea challenge, temptation inakuja mingi. Wewe ukipewa president, ukikuwa mtu mzima, ukikuwa mtu mkubwa kwa society, utafanya nini kwa wale wengine wako chini? Wakikukosea kidogo tu hivi utasiku utaweka ndani. Wakikukosea tu kidogo hivi utaua watu, atakupea punishment. Abebe msalaba yake. Msalaba ni hakuna mtu atamsaidia kubeba, atabeba.
Azziad Nasenya?
Azziad atabeba. Na baada hajauza vitu zake, atauza mpaka manguo.
Huh?
Atauza mpaka manguo, lakini mimi simuombea mabaya. Arudi tu aombe msamaha mahali alikosa, because kuna wakati pia alikuanga alikuanga mambo ya radio representers ama ni nini.
Radio, yes, radio.
Akakuja hapa akakosana hapo. Ukifanyia mwenzako mabaya huwezi enda pale. Sasa yeye anaweza tamani kurudi mahali alikuwa, lakini kulingana na vile alitoka, they will not allow her. Are you getting me? Sasa nataka kumwambia wale watu, ukisa trend sana, ukiona mtu anatumia hata jina yako, Mungu anajua, wacha atumie. Wacha atumie asonge huko. Si ati wewe mtu akitumia jina yako, na mbona mapastors wengine wanatumia jina Yesu Kristo vibaya? Hujawahi ona? Mungu ako na power ya kuua, ya kutengeneza, ya kufanya chochote, ya kukunyima, ya kukupea. Ako na power ya kuchukua uhai wako, ako na power ya kukupea, ako na power ya kupea mtoto, ako na power ya kunyima. Unaona? Na kuna watu wanatumia jina yao vibaya. Na hajawahi panisa watu. Na tena baada anapea watu time. Kuna mapastors wanatumia jina Yesu Kristo na Mungu vibaya, kweli ama si kweli? Lakini bado anapea tu watu power.
So tukirudi kwa mada.
Nataka kumwambia hao watu hiyo akina Azziad. Ile kitu alifanyia Brian Chira ndiye leo inamkula. Ndio hiyo leo inamkula.
Songa Songa. Unamaanisha nini?
Nasema ile kitu alifanya abebe tu msalaba yake peke yake. Usifanyie mwenzako.
So kwa hivyo Mr. Songa Songa, nipeleke pole pole. Unamaanisha Azziad venye aliarrest Brian Chira akamweka ndani juu Brian Chira alikuwa anacheza na brand yake. So then Brian pia then ika happen Brian Chira akatuacha. Unamaanisha hiyo ndo kitu inafuata Brian nani inafuata Azziad saa hii?
Ule kijana masaa mtu anakuja anakuweka ndani. Wajaluo tunasemanga ngatoko oketie. Jaribu sana. Yaani mtu akiweka ndani jaribu sana oe mtoto yake. So that respect ikuwe hapo.
Oh, ikuwe hapo true. Yes.
Unasikia hapo? Jaribu sana oe mtoto yake so that respect ikuwe idumu. Brian Chira masaa alishikwa alilia.
Na Azziad.
Alilia yeye masaa alishikwa wekwa ndani na Azziad alilia.
Na hata hiyo machozi alikufa nayo. Hiyo machozi bado hata kwa hapa kwa mchanga bado analia sana. Hiyo roho bado inatembea. Inatembea. Umeona zile vitu unaonaga kwa movie ya Nigeria ni ukweli ndugu yangu. Mbona unaotanga mtu akikufa? Hujawahi ota mtu akikufa we?
Ina happen.
Si ina happen. Hujawahi ota mtu amekuja amerudi unaongea na yeye.
Yeah, it wasn't happen.
Bas, sasa hiyo inakuanga hivyo.
So unamaanisha kuna spirit labda zinamfuata Azziad.
Bado inamfuata ile spirit ya ule kijana bado inalia hapo. Aende atafute wale wanaomba.
Azziad ndio tafute.
Aende atafute wale waombaji na watamwambia wana ni nini inaendelea. Because wewe sema brand mkubwa hivyo, wewe uanguke tu pap. YouTube alikuwa naye imeshika pap, kila kitu pap once.
TikTok.
TikTok pap, hata siku hizi haonekani kwa TikTok. A trend content zimepotea pap. Kuna kitu mbaya inamkula.
Inakula Azziad.
Arudi tu, hata kama hakuwa anajua Mungu, aende aseme Yesu ni Bwana. God will forgive her. Aseme tu Yesu ni Bwana. Kila kitu mbele ya Mungu inawezekana.
Kwa hivyo unasema Azziad kurudi akuwe brand ni possible.
Ni possible. Hakuna kitu ngumu mbele ya Mungu.
But kuna tu njia steps zenye anaweza take.
Kuna njia ya steps anaweza take. Namba moja, jue Mungu ni nani. Because kwa hii dunia ukishajua pesa pia unaweka Mungu kando. Mahali aliweka Mungu yake kando, kama anatafuta pesa, aende Mungu bado anamngoja tu pale.
Oh,
Mahali aliacha Mungu kwa point C, Mungu yake bado anamngoja tu pale kwa point C. Unaona, alienda kwa point A, alitoka kwa point C akaingia kwa point A, lakini aliacha Mungu kwa point C. Unaona?
Yes.
Aliona sasa amefika, wacha ache Mungu yake hapa pale, aingia na watu wa hii. Aende tu arudi, aseme unamwambia Mungu wangu, nilikuacha, nilikusahau, lakini bado nimerudi, unisaidie.
Kwa hivyo Mr. Songa Songa, Mr. Songa Songa, Mr. Songa Songa, unajua shida yako unapendanga kunipeleka mbio tukifanya interview na wewe. Unamaanisha Azziad akienda tu kuomba msamaha, aombe msamaha kwa Brian Chira hata kama alikufa, akiomba tu msamaha, alafu Kenyans, juu Kenyans walicondemn hiyo kitu sana, akiomba tu msamaha kila kitu itarudi sawa kwa maisha yake.
Kila kitu inarudi sawa. Hata David, sijui ni King David, sijui ni King Saul. Ule aliona bibi ya Uria akioga, akaoda wale wanajeshi wakaweka Uria mbele, akauawa. Unaona? Akachukua bibi yake. Aliona bibi ya Uria akioga, akatamani huyo bibi, wakaweka Uria mbele, akauawa. Unaona?
Nakupata.
Alifanya dhambi, tendo la ndoa na huyo mama. Mbele ya Mungu ilikuwa dhambi kubwa mbaya sana. Lakini aliomba forgiveness because namba moja Uria alikufa because of your king. Second that, alichukua bibi yake. Hizo ni dhambi ngapi? Mbili at a time. Na bado alirudi mbele ya Mungu mpaka akamuomba Mungu alimforgive. So hii Azziad ni nini? Hii ni kidogo. Arudi mbele ya Mungu. Alafu hakuna kitu mbaya kama Wakenya wameshajua uko na pesa, brand yako ni kubwa, alafu unaanza mambo ya kuweka vitu zako on sale, on sale, on sale, on sale. Ndugu yangu, Wakenya ni watu wabaya. Wa sisi hakuna watu wabaya kama sisi. Watakuchekelea, watakutusi, watakudharau, watakufanyia nini, lakini at long last, ndugu yangu Azziad sasa amebaki na Mungu wake na mama yake kama bado wako. Hata bibi bwana anaweza kuruka, hata bibi yake anaweza enda, lakini Mungu wako hata kwa jina namwambia arudi aangalie Mungu wake, because yeye mwenyewe alisahau jina yake. Anaweza piga tu content moja tu hivi na isonge na iende, na kama ye mimi ni yeye, aende atafute soso ya Brian Chira, aende atafute soso ya Brian Chira, mwambie huyo anaitwa nani?
Na iende. Iblow. Azziad Nasenya. Azziad Nasenya.
Azziad, enda utafute soso ya Brian Chira, enda kwa kaburi ya Brian Chira, omba hapo, mwambia ndugu yangu unisamee, chukua pesa kidogo akona hata kama sabuni, pea mama ya soso ya Brian Chira, amwambia tu mambo ya soso ya Brian Chira ukweli.
Yes.
Azziad ni Mkikuyu ama Brian ni Mluya na nani ni Mkikuyu, aende tu one by one, achukue mabesti wake, hata kama wangapi, hata kama anaogopa mabesti wake, asiende besti yake, atatoa hiyo siri, aende tu peke yake, amwambie mama, mimi ilikuwa hivi na hivi na hivi, tulikuwa content creators wote, kuna vile tulikosana na marehemu Brian Chira, lakini alikufa kabla nimuombe forgiveness.
Yes. Azziad ni Mluya. Yes. Chira.
Nimekuja hapa nimeomba forgiveness kaburini yake, na tena mama, chukua hii ukule, we ni kama mama yangu. Akitoka hapo Anipigie simu kama njia zake zote nyota yake itarudi immediately.
Atakupigiaje simu na namba yako ndugu yangu?
Niko kwa TikTok kili songa songa sisi anajua.
Yes.
Niko na followers wengi. Kwani kuna kisonga songa bandia kwa TikTok?
So tukimalizia interview, labda una ujumbe gani kwa shosho ya Brian Chira?
Nini nimemwambia sosi ya Brian Chira, kama Azziad atakuja, just welcome her. Huyu ni mtoto yako.
Forgive.
Just forgive. Na akifanya hivyo hakuna mtu atampea kitu kama hii. Akifanya hivyo, Azziad atarudi na atapiga content one week. Wakenya wote watajua amesharudi. Na hiyo pesa atapata kwa content hiyo, tena rudi apigie naye baba ya mambo ya mama soso ya Brian Chira, asante. Alafu aproceed na mambo yake.
Shukran sana for watching Azbest Media TV. I'm your host Rapson Kenya. Tupatane kwa next story baadaye.